Afrika, Tanzania ikiwa inawakilishwa na Yanga kwenye upande wa kombe hilo, draw ambayo Yanga amepatikana mpinzani wake wa kwenda kukutana naye kwenye hatua hiyo. Rauzinho, inakuwaje bro?
Naam. Ah, bana fresh kama kawaida. Safi kabisa.
Poa kabisa ise.
Yeah.
Yanga kwenye robo finali tumeshamjua mtu ambaye anaenda kukutana naye. Kila ukiangalia Yanga na mtani wake na mpinzani wake, kuna dalili zozote unaziona kwenye Yanga kuvuka kuelekea nusu finali?
Yeah. Na Yanga ilionekana kabisa kupangiwa na timu ambayo ni giant sana katika mashindano hayo. Na ukiangalia ile timu kutokana na yale mashindano ambayo yanayochezeka ya CAF Champions League ni timu ambayo ina uzoefu mwingi, na ukiangalia katika nyakati nyingi sana zile timu huwa zinashiriki katika makundi ni katika michuano ile. Na ukiangalia katika sekta za hatua ya makundi sometimes mpaka robo finali inafika. Kwa hiyo kwa timu ile ni timu giant na ni timu kubwa, na kwa kuangalia tu kwenye karata yangu Yanga wajitahidi sana na wanatakiwa watumie sana matokeo ya uwanja wa nyumbani, ikibidi waweze sana kushinda magoli mengi, kwa sababu ni timu yenye ushindani, na ukiangalia ukienda kwenye uwanja wao wa nyumbani ni timu ambayo ina mashabiki na inaamshaamsha, la lolote linaweza kutokea. Kwa mfano ukiangalia katika group stage kabla ya kuvuka, timu ya Al Hilali ilienda kufa bao 3 na Al Ahly kule. Watu hawakutegemea, walijua kabisa Al Hilali atashinda. Lakini kwa hiyo wanachotakiwa Yanga wao waangalie sana ni kwamba mechi ya nini, ile mechi ambayo wanaoicheza nyumbani, kibahati nzuri kwa sababu wao ukiangalia katika group stage wameshika nafasi ya kwanza na wanaanza ugenini. Kwa hiyo ni advantage moja kubwa. Kwa hiyo mechi ya kwanza ndio wao watakiwa wamalize, na wakibidi waweze kushinda goli si chini ya 2, watajiweka kwenye nafasi nzuri. Wakija nyumbani, najua uwanja wa Taifa hapa sasa hivi umekuwa na mshamsha, wanaweza kufaulu na kupita kwenye stage ya kwenda nusu finali.
Kila ukikiangalia kikosi cha Yanga kwenye robo finali, tumeona kwenye makundi wameweza kuongoza kundi lao kwenye robo finali. Unaona Yanga kuna kuvuka. Kila ukiangalia kikosi chao, lakini pia kwenye benchi la ufundi umezungumzia mashabiki, vile ambavyo Yanga unawatazama kwa jicho lako, unaona Yanga wana hali ya kwenda kuvuka kuingia nusu finali.
This time Yanga wamejipanga. Ukiangalia kwenye squad yao Yanga wako vizuri sana, na ukiangalia katika squad yao ile ni inafanya rotation kubwa, na ukiangalia kila mchezaji anapopata nafasi anaitumia vyema. Kwa hiyo sina wasiwasi na Yanga kwa sababu ni na hiyo timu ambayo walipangiwa nayo ni timu giant na ni timu kubwa, nayo pia ina ushindani, ina wachezaji wazuri na wenye experience. Lakini kwa Yanga sasa hivi wameshapata motisha na experience kidogo, na haya mashindano washaanza kuwaingia, na imani wakitumia vizuri nafasi ile ambayo watakaoitumia mechi ya kwanza, na imani watafanya vizuri. Then wakija huku, kwa sababu ile nguvu ya wachezaji kutokana matokeo wanayoyapata ni matokeo chanya na matokeo mazuri ambayo yanawafanya wao wapate morali. Kwa hiyo na imani Yanga wakichanga karata nzuri wanaweza kupata hatua kwenda nusu finali, lakini si kirahisi, ni ngumu zaidi, ila watumie tu umakini sana, kwa sababu ni timu hatari sana waliopangiwa nao.
Kabla ya robo finali kupatikana mpinzani wa Yanga, wacha tuone zile timu ambazo Yanga alikuwa na nafasi kubwa kukutana nazo, kwa timu kama US Alger ya Algeria, lakini pia bila kuwasahau Pyramid ya Misri, moja kati ya timu ngumu pia kutoka Misri, lakini pia timu kubwa ambazo tayari wameshalichukua kombe hili mara kadhaa la shirikisho, lakini bila kusahau Rivers United, timu ambayo walishawahi kumsumbua Yanga, kumtoa Yanga kama unakumbuka kwenye Champions League mwaka juzi wamesha kumtoa.
Yeah, hatua ya makundi.
Kila ulivyokuwa ukiangalia zile timu, kitu gani ambacho unakifikiria kwa haraka haraka kwa hizo timu tatu?
Kitu ambacho nilikifikiria kwa haraka haraka kutokana na timu kama Pyramids. Pyramids tunajua kwamba ni timu ya Waarabu, na Waarabu huwa katika mashindano hayo ni watu ambao wana mauzoefu sana. Ukiangalia timu kama Pyramids ni timu ambayo ni nzuri, na ukiangalia ishawahi kukutana hata na Azam FC ikawagaragaza, na ukiangalia ni timu ambayo Wana wachezaji ambao wana experience na wako professional zaidi. Kwa hiyo kwa timu kama ile ingekutana na Yanga, ingekuwa kidogo kungekuwa na utofauti kidogo na kungekuwa na hali ambayo inaweza kuleta experience zaidi na wangejifunza kitu kikubwa zaidi. Lakini pia katika upande wa ASEC Mimosas nini River United, River United nayo ni timu ambayo walishakutana na Yanga na nakumbuka katika mechi hapa nyumbani walidraw mechi ya kula kashinda goli 1 na walilalamika sana kutokana na figisu. Nadhani Yanga walikuwa na hasira sana kulipiza kisasi na mechi ingekuwa ni bora zaidi na ni ngumu. Na ukiangalia pia kwa upande wa timu ya Algeria, na ukiangalia katika trending ya soka la barani Afrika, Algeria ni wako kwenye top sana. Ukiangalia wana wachezaji ambao wako vizuri na timu yao ya taifa ukiangalia pia ni timu nzuri. Kwa hiyo hata kwenye ligi yao pia iko kwenye nini? Kwenye viwango vizuri sana vya kimataifa. Kwa hiyo hapo ingekuwa pia ni mechi nzuri na mechi ambayo ingewapa sana ushindani Yanga. Kwa hiyo yani katika hatua hii na naweza nikasema ni hatua moja ngumu sana kwa upande wa Yanga na wachange karata zao vizuri sana. Wakichanga karata na imani, wakitumia nafasi za huko ugenini watashinda, lakini huko ugenini wakiruhusu mabao mingi, mimi naona nafasi itakuwa ni ngumu sana kwenda nusu finali. Na ukiangalia hata kipindi kile mtani wake Simba alikuwa anafeli sana kuingia nusu finali kutokana na mechi ya kwanza itumii vizuri, na unakuta mechi ya kwanza anafungwa au ana draw, na akija akienda ugenini unakuta anapata wakati mgumu. Kwa hiyo nachotaka tu kusema kwamba Da Young Africa wakienda ugenini wachange karata yao vizuri, watumie nafasi ili wakirudi nyumbani wamalize kazi.
Wengi walikuwa wanaipa nafasi kubwa Yanga ya kufika mbele zaidi, kwa sababu baada ya kuingia kwenye hatua hii ya robo fainali na zile timu ambazo zilikuwa zinaonyeshwa pale ambazo zitakutana na Yanga, wengi wanakuambia kwamba Yanga wanaipa nafasi kubwa ya kuingia nusu fainali kutokana na morali ambayo wako nayo, ahadi ya wachezaji, hila Uzinho, kujiamini sana kwa Yanga kama ambavyo mashabiki wao wanaona inaweza kuwa tatizo mbele ya safari.
Naweza nikasema kitu kimoja. The way Yanga na mashabiki wao wanavyotia morali na the way timu za wenzetu ziko hivyo hivyo the same. Na ukiangalia Yanga ndo katika kipindi cha miaka mingi, karibia miaka takriban miaka 24 hakuweza kupita makundi kwenda robo finali. Kwa hiyo kwa upande mwingine kule kwa timu zetu za wapinzani, ni jambo moja kwamba wao nao pia wamejipanga. Na ukiangalia timu zile, ukiangalia timu zote ulizozitaja ni timu ambazo zina uzoefu na kila mwaka unazikuta katika group stage, either ziki qualified zinaenda nini robo finali. Na huwa Yanga wana usubutu na uchachu sana wa kufika katika maendeleo, kufika nusu finali. Kwa hiyo wasichukulie kirahisi rahisi, kwa sababu kuna kitu kimoja naweza nikasema, ukiona timu imevuka kwenda hatua ya robo finali, hapa kuna timu mbovu. Timu zote ziko vizuri na zote wanatumia nafasi nzuri, na ukiangalia katika pointi ni timu ambazo pointi zao ziko juu, aidha ziko chini, wamepishana kimagoli au kipointi moja. Kwa hiyo wao wasichukulie kwamba sisi tumeongoza kundi tukakutana na mtu ambao nafasi ya pili na wakachukulia kwamba mimi naenda kushinda. Mpira wa mchezo always ni 90 minutes. Dakika 90 zinaweza kuamua kwamba wewe ni unaweza kupita au kuto kupita. Kwa hiyo wanachotakiwa Yanga wao wacheze kwa tahadhari, wacheze kwa discipline kama walicheza nao, na imani wanaweza kufika mbele.
Unaona rekodi mpya kwenda kutengenezwa na Yanga kwenye michuano hiyo kufika fainali kwa mara
Kwenda kwenye quarter final. Kwa hiyo mpaka sasa hivi kwanza wameweka rekodi kuongoza kundi kuingia, kwa sababu wana muda mwingi wa kucheza kwenye haya mashindano, alafu wameweza kumudu kwenda kuongoza kundi kutoka underdogs mpaka kwenda kuongoza kundi na kuingia katika kupata pointi kubwa na kwenda.
Hiyo ni mojawapo ya hatua kubwa. Na hatua nyingine ni kwamba wakienda kupiga kwamba hiyo mechi ambao walipangiwa na hiyo timu kwenda kwenye hatua ya robo finali, wakiweza kumudu na wakicheza kwa discipline wakaweza kushinda kwenda nusu finali, hiyo moja pia ni moja ya hatua kubwa nyingine ambao watakaopiga nini Yanga, na wakichanga karata yao vizuri wakaenda semi final mpaka final, ni mapinduzi makubwa sana katika soka letu la Tanzania itakuwa limeonyeshwa, kwa sababu ni miaka mingi sana alijatokea hivyo. Ukiangalia kwenye miaka ya nyuma, kipindi wakina Kibadeni walifika nini hatua ya finali, wakacheza kombe la shirikisho, lakini hatukubahatika kupata lile kombe, lakini tulijitutumua. Lakini kwa timu kama Yanga wakifika finali wataonyesha mapinduzi makubwa sana.
Wataonyesha mapinduzi makubwa sana kwa timu kama Yanga endapo wakifika fainali. Neno moja la mwisho unaweza kuwapa wananchi kuelekea robo fainali hiyo ya Yanga.
Neno moja la mwisho kuwapa wa mashabiki wa Yanga na management ya Yanga, wanachotakiwa ni kuwa wasiwe na nini na ile ule uhari wa kutaka kitu, kwa sababu watakuwa na kile kitu ambacho wanataka tufike hatua fulani ili wenzetu fulani watuone tumefika stage fulani. Wanachotakiwa wacheze kwa discipline kama wanavyocheza katika group stage, na wakafanikiwa kuongoza kundi, na waweze pia kutumia nafasi kwa sababu wanaanza ugenini. Hiyo ni moja advantage, na ukiwa unaanza ugenini unatakiwa utumie nafasi kule. Endapo ukipata hata goli moja kwako ni advantage. Ukija nyumbani, najua uwanja wa nyumbani na ile full of nini fans na mashabiki ambao wako kwenye uwanja wako watakupa morali, unaweza kushinda, au hata ukidraw wewe kule una advantage ya goli moja. Kwa hiyo wao wasitetereke, watumie nafasi vizuri na kwa kipindi hichi na waweze kusoma sana mpinzani wao ambao waliopangiwa naye.
Waweze kusoma sana mpinzani wao waliopangiwa nao. Ni maneno ya Lauzinho ametoka kuzungumza nao baada ya draw kupangwa, Yanga anakutana na nani? Umetoka kusikia, unaweza ukaacha comment yako hapo tuweze kwenda sawa zaidi. Asante.